Tawahifadhi, asema Bwana, tawalinda na mkono wangu wa kuume, asema Bwana. Wamepanga mabaya, lakini nimeyageuza kuwa mema kwa ajili yako. Nisikilize taifa la Kenya, mabaya yamekusudiwa kinyume nawe, wameyapanga, lakini Bwana anasema ya kwamba kama utageuka na kutubu, wacha mwenendo wako mbaya, yale niliyonena mwanzo yatathibitika. Lakini kama utafanya shingo yako kuwa ngumu, wewe na viongozi wako mtalia na kusaga meno. Tawapeana mikononi mwa wasio na huruma nanyi, wanyama wa mwituni wasio na macho ya huruma wataingia mpaka kwenye vyumba vya ndani, wataitoa aibu yako nje, watakurarua vipande vipande, na hapata kuwa na mtu wa kukuokoa, wala hata kuwepo wa kusimamisha ghadhabu kuu itakayokuja juu yako. Ila ukigeuka na kunyenyekea na kuiacha njia unayoienda nayo, utasikia kutoka mbinguni, nitakusamehe dhambi yako, nitakutakasa kutokana na uovu wote, tatia aibu kwa wale waliokuwa wamekuja kwa ajili ya kuvamia wewe. Nitakupanda mahali pa siri, mahali pa amani. Nitakuwa mjumbe wangu kwenye mataifa, nitakushika mkono na nitakuongoza pote utakapoenda. Nitakuwa nawe, nitakupa na utukufu, nitakusafisha maovu yako ya kale, nitakupa na jina mpya, nitakuleta mahali au kupafahamu. Nitabariki nchi yako, nitabariki njia zako, nitainua kiwango na ardhi yako, asema Bwana wa majeshi. Lakini kama utagairi na kufanya shingo yako kuwa ngumu, maovu yaliyokusudiwa yatakuangukia na utakuwa kama mahame, utakuwa mahali pa chukizo, utakuwa mahali pa aibu, utakuwa mahali ambapo watakao kuangalia hawatakuangalia tena. Waliokupenda watakuchukia na waliokusaidia watakutoroka, asema Bwana wa majeshi. Mimi ndimi Bwana niliyekuleta umbali huu. Ukinisikiliza na kutii, utakula mema ya nchi, kupandisha kwenye ngazi mpya. Nina huruma nawe kama mwanangu, nimenena nawe kama jinsi baba pia na mwanaye, ili utii uone mema. Ninaongea nawe maneno ya mwishoni, kwa sababu nimetuma wengi kwako. Umefanya shingo yako kuwa ngumu. Viongozi wako watatembelewa na tauni, watatembelewa na tauni wasioifahamu na wasiojua jinsi ya kuepuka. Jesus. Jesus. Nimeona taifa imefunguka kama maji. Nimeona imefuja, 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 ikafunguka kama vile maji humwagika, kama vile maji hufunguka yakamwagika. Nimeona ikifungika, wanang'ang'ana kuizuia, lakini nimeona ikitapakaa. Yupo Mungu tunaweza tukamlilia, akageuza mawazo, atuepushe na ubaya uliopangwa. Yupo Mungu tena hajatuacha, angependa afanye jambo, lakini nasikia Roho Bwana akisema, wameniasi, wameniasi, wamegeukia miungu mingine, Wameikataa neno langu, wameitupa chini, wakaikanyaga kana kwamba ni kitu kisichokuwa na dhamana. Tunasongea kwenye enzi yako Baba, tunaomba huruma zako. Tilalosa kayapayata. Na mtu piga magoti mahali ulipo. Ikalabalababoza teleberibalalaboza. Lipo jambo unaweza fanya Yesu, kuna kitu unaweza fanya Bwana, hujaishiwa na options. Tunatubu Yesu, tunatubu. Sisi ndio taifa ulioinenea. Tunatubu sisi na viongozi wetu, tunatubu Bwana, ni wawakilishi wetu, makosa yao ni makosa yetu. Tunatubu Bwana, tunatubu Yesu. Kubali ubadilishe mambo. Ikayagayata yalalagate goyogosa kilililikaria kusidilidibaka. Nimeona familia na nikaona baba wa nyumba ameibwa akili yake, asione kama familia yake ndiyo familia yake, na akaanza kuitenda mabaya. Kisha ghafla nikaona chui anayepaa angani amenyofua kichwa chake. Nikaona mama na watoto badala ya kupigana kwa ajili yake wamefurahi, wameshangilia. Nikasikia watu wanasema haijatokea hivyo tena, na kwamba familia imeshangilia. Nasikia Roho wa Mungu akisema aliye na ufahamu na afahamu. Tafsiri yake ni kweli na amina, na itatimia, asema Bwana. Nimeona watoto wanahisi kiu, anawanyima maji, amewazuia wasifikie maji. Lakini chui amepaa, watoto wamefikia maji. Nyumba imekuwa na amani na imetulia. Mbingu.